Kisha ndugu yetu amezungumzia tafsiri Biblia au tafsiri ya maneno ya Bwana Yesu hayakuja kwa Kizungu, bali yamekuja katika lugha asili ya Kiaramayo. Sasa unapotaka kutafsiri Biblia mpaka uwe na original text, lakini hiyo pia si katika mada yetu, manake tukienda kule tutaenda mbali sana, na huwezi ukasema leo utatafsiri Biblia wakati wewe lugha ya Kiaramayo hujaidhibiti. Haya ni mambo ambayo nataka tufahamu kwamba Luka inasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa. Ni lugha safi, na ndugu yangu namuona ni mtu ana ufahamu wa lugha ya Kiswahili. Kitaitwa. Ukisoma Luka 1:26, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa. Akaingia kwake, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu hizi za namna gani? Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Full stop. Lakini malaika anasema kitaitwa, ni direction kwamba kuna watu, kuna kundi la watu watakaomuita mwana wa Mungu, kitaitwa. Lakini malaika ametoa on the spot. Luka 1:26, na hili nataka ulisome kwa kudhibiti. Nikasema unafahamu Kiswahili.
Aya, naisoma.
Usisome kwa sababu itachukua muda wangu zaidi.
Oh, kwa sababu Aisha.
Na save muda wangu mimi kwa kuyasoma maandiko, lakini aya natoa. Kwa hivyo ataitwa, utamzaa mtoto wa kiume utamuita Yesu. Full stop. Mwana nikasema ni nyongeza. That's why ukisoma Marko 8:29, Marko 8:29 utaona ameitwa namna gani?
Marko 8:29.
Naam.
Naye akawauliza, nanyi mwasema ya kuwa mimi ni nani?
Mwasema ya kuwa mimi ni nani?
Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari.
Petro mwanafunzi anasema wewe ni Kristo. Hakusema mwana wa Mungu. Lakini kuna graduation inaendelea. Luka 9:20 inasemaje?
Luka 9:20. Akamleta kwake. Wakamleta kwake. Hata walipomwona mara yule pepo alimtia kifafa. Naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na pofu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utotoni. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini akiweza neno lolote utuhurumie. Ukiweza neno lolote utuhurumie, kutusaidia. Yule Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake. Aminie, aminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kazi na kiziwi, mimi nakuamuru umtoke huyu kijana, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akasema, akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa.
Andiko hili msingi wake pale mwisho inataja Kristo wa Mungu. Kristo wa Mungu.